Yes, wapenzi na wadau wa Homeboys Next Level Studio, karibuni tena ndani ya nyumba.
Mula ngayon,
Hatimaye tena basi ni sauti ya DJ Shizo, the Prince Boy from Tamil Nadu, Ima the Boy.
Mama na.
Nikiwa basi napata fursa moja nzuri kabisa kwa kuweza kukaribisha, twende sambamba katika picha yetu safi kabisa hii inaitwa La Vendetta, ikiwa na maana kwamba kisasi cha mzimu.
Hindi ko rin
Ni picha moja nzuri sana ikiwa sasa hatimaye ni episode ya 16.
na lang.
Tunasonga mbele kama ifuatavyo. Ni matukio mazito zaidi ambayo tuliweza kuyapitia katika sehemu nzuri ya 15 na zinginezo. Hatimaye tena naomba twende sambamba katika jumba zito, jumba la miujiza mikali. Hii ndio nasikiaga Magic House. Basi ni hii nyumba inatisha kuliko inavyotisha njaa. Mzee,
Mo ba na kwarto ni Almira dati yan?
Guni-guni lang yon. Bakit kinigsinam kayo Nana Mildred?
ni moja matukio makubwa ambayo tayari mengineo utaweza kwenda kuyapata mbele ya safari. Basi ni kusii kwamba kuwa nami mpaka pale zedi nitakapokuambia kwa heri katika siku nzima leo.
Jessie.
Vile vile basi kwa kuhitaji kujipatia season hapa kwa njia ya link, basi nipigie kwa namba 0677850535 au nipigie namba ya simu 0752671467.
Tapos
Tunakwenda pamoja.
kinasal si Ma'am Amanda.
Okay, basi tunaunganisha sambamba kabisa tulipoweza kuishia.
Bakit po kayo umiiyak?
Kipindi hicho basi mtoto mdogo ambaye wanamuita Tresia. Tresia alimfuata kwa mara ya kwanza kabisa mwanamama ambaye anaitwa Roisa.
Kayong kay
Haikuwa kawaida. Anamwambia leo nataka nikwambie kitu.
Lulong
Rafiki yangu amekuwa akiniambia kwamba wewe unaweza kuwa ni mtu wa maana katika maisha yangu, na ananisihi sana niweze kuwa karibu na wewe.
pong sabihin sa akin.
Sino ba yung kaibigan mo? Baka pwede ko siyang makilala.
Hindi po pwede kasi ako lang po nakakakita sa kanya.
Lakini anishangaza kwa sababu umekuwa ni mtu usiyekuwa na furaha, unalia peke yako.
Opo.
Sasa tatizo ni nini?
Nakita ko po siya.
Binti hana cha kusema. Amini ya kwamba huu ni mtoto wa mdogo wake, ambaye mdogo wake ambaye sasa tunamjua kama marehemu Alumila, baada ya kuuawa kikatili na mtu asiyejulikana, kesi ilidondokea kwa Aroisa. Amekaa jela takriban miaka 5. Amemkuta mtoto wa mdogo wake kashakuwa mtu mzima, kashakuwa mkubwa na bado alishakwisha kuambia kwamba huyu asimzoee. Leo kwa mara kwanza mtoto anaweka mazoea kwa mtu ambaye kazuiliwa kwamba asikane karibu.
Gusto mo ko.
Yes. Lakini alituambia kwamba yeye aliweza kuambiwa na rafiki yake, rafiki asiyeonekana ndiye ambaye alimwambia huyu ni mtu mzuri, anatakiwa kuwepo naye karibu. Kwa mara ya kwanza binti analeta ukaribu kwa binti Aroisa. Ghafla Amanda akaja. Trace,
Halika nga dito. Halika dito. Di ba sinabi ko na sa'yo na
nilishakwambiaje? Nilishakwambiaje?
Ate, wag mo naman saktan niya.
Mwambie lakini dada Amanda, unafanya kitu gani?
Wala na. Ma, nag-uusap.
Huyu si ni kama mwanangu, kwa nini unanizuia nisikae naye karibu?
magina?
Kaa kimya.
Alis ka sa harapan ko!
Ate.
Umalis!
Ade.
Alis!
Kaa kimya, ondoka. Ala. Waizamini ni mtoto wa mdogo wake, lakini Amanda alishajivalisha majukumu ya kumwaminisha mtoto kwamba yeye ndiye mama mzazi. Baada ya mamake mzazi Alumila kuuawa na katoto alikaacha kachanga, kwa hiyo kamekuwa maskini Mungu akijua huyu ndiye mamake mzazi, bila kujua huyu ni nyang'au wa hatari katika maisha yake.
Po siya.
Alimuuliza maswali, kwa nini umekuwa mtu wa kumnyanyasa sana Aroisa?
Ito ba yung sinasabi ni Nana?
Mwambie nilisha kwambia huyu ni mwanamke mwenye roho mbaya kinyama, kwa hiyo inabidi ukae naye mbali, ni sumu.
Opo. Po siya nakikita ni Nanay.
Mwambie lakini kuna rafiki yangu mmoja ananiambia kwamba eti nikae naye karibu.
Jessie.
Tracy,
Kaya nga sabi ko, di ba? Huwag na huwag mong kakausapin o
unafundishwa kumwamini mama yako mzazi, ndiye ambaye anaweza kuwa mstari wa mbele kukutengenezea maisha yaliyokuwa bora na kukuambia upite wapi usipite sehemu gani.
Hindi totoong
Po siya nakatira.
Ambia lakini mama, mbona kuwa mbishi? Kaa kimya.
walang tao.
Elewa unachokiongea.
Hindi totoo yon.
Sitaki kunibishie.
Utak mo, naiintindihan mo ba ako?
Si ndio? Da, mtoto ajisikia vibaya.
Jessie, hindi naman.
Mwambia Tracy, mwanangu, sipendi kuone katika sura kuhuzunika.
Ayoko lang na mahawa kasi.
Lakini napenda mama yako hawezi kunisikiliza. Ninachokwambia ni kitu cha maana.
Ano kasi siya?
Sipendi usogee karibu na watu wabaya.
Ha?
Basi mtoto ilibidi kukubali japo kishingo upande. Lakini hakuna jinsi. Hakuna jinsi, hakuna kadeti, hakuna mpaso wala kimini babangu. Ni lazima mtoto afate. Yale yote wakati akizidi kushamili, ina maana Roisa alikuwa akiyatazama. Kibo ni hatari.
Akalain mo yun. Nagselos ata, sinapak ako ng gago.
Buti di mo pinatulan, pare.
Basi leo ilikuwa ni siku moja nzuri sana. Huyu ndiye alikuwa mchumba wake na Amanda, ambaye kwa sasa ndo hivyo alishapigwa chini na Amanda sasa aliweza kumchukua mume wa mdogo wake Alumila ambaye ni kijana wamuita Gabili ama Gabrieli.
Pa rin.
Leo aliamua kuja hapa kupita pita, wanasema kwamba ukipiga karihinya unapunguza mawazo.
Na okay. Ang planong guluhin sila eh.
Kitu ambacho kinamuumiza ni kitu kimoja. Anadai kwamba Roisa ametoka kutumikia kifungo kikubwa sana na bado kesi ipo mahakamani.
Lang, pare.
Ina maana hapo alipo kutoka jela, ina maana kwamba kama vile kazaminiwa. Mwambie sasa unataka kufanya kitu gani rafiki yangu?
Kaibigan ko lang siya.
Nataka kujua hii kesi.
Awa lang ako sa kanya, yun lang.
Roisa je, amehusika katika mauaji haya au kuna kitu ambacho kimetengenezwa? Wakati huo sasa mtoto mdogo akiwa hapa anacheza na mdoli wake Tracy, ghafla mlango unafunguka, hatujinana anaingia. Mtoto akiwa hana hili wala lile. Nana nazama ndani katika chumba cha Tracy, mtoto anakwenda kugeuka kama ifuatavyo.
Ready
Mtu anamnyatia kwa nyuma. Ni nani huyo?
may dating mo. Naka-ready na yung...
Basi aliendelea kucheza na mdoli wake akiita kama mtoto, lakini ghafla anageuka. Huwezi amini, kumbe ni mzee mkubwa Gabili. Baba,
Yung nakausap mo, ha?
ulikuwa wapi muda wote nakuita? Nakuuliza ulikuwa wapi?
Nasaktan po ko.
Eti babu unaniumiza.
Bakit?
Sikiliza.
Hindi ba ako sinaktan ng wala?
Nilishakukanya kukaa karibu na Roisa.
Pare-pareho kayo ng mga tao rito!
Nakwambia kwa mara ya mwisho nitakuja nikate kichwa yako hii. Da. Haifahamiki kwa nini Gabili hampendi mtoto, ingali akiwa mtoto mdogo hampendi, na sisi tunafahamu ni mtoto wake. Lakini ndani ya kuzaliwa kwa mtoto kwa Alumila, ina maana ipo siri kubwa sana.
Talaga?
Tutafahamu mbele ya safari.
Nasuntok ni Sir.
Sasa wakati huo jamaa wangu bwana John Jesse basi alikuwa anampigisha story binti Aroisa.
Hindi ako natutuwa. Nakakatawa lang.
Mwambia ni muda mrefu kidogo sijakuona, halafu sijafikiria kwamba upo ndani.
Na ngayon makita.
Si unajua mwenzako mimi ni wa nje.
Pero siguro mas makakabuti kung hindi na babalik dito si
Au kwa sababu Amanda amekuwa mtu wa kukutoa katika mudi ya furaha, ndio maana kuwa tu ndani.
gulo ulit.
Junjun, matagal na bang may nakikita si Jessie dun sa matandang puno?
Johnny, ninahuzunika sana juu ya swala zima la mtoto wa Alumila ambaye ni Tracy,
Naalala po ba ng mga bata tayo?
kwa sababu Amanda anazidi kumfanya mtoto asifahamu ukweli ulipo.
Yun ako.
Ganun talaga naman pag mga bata, di ba?
Mwambia ndugu yangu, toka hata kipindi upo jela hakutaka kumuonesha hata picha mama yake ule mtoto.
Mga
Badala yake kalivaa vazi la mama yake na ndio kama mama yake mzazi.
make-believe.
Haitoshi, kamchukua mpaka mme wa mdogo wake,
Hindi make-believe yun.
ambaye kikweli kuhusu ya mambo siwezi kuamini aendelee kutokea.
Nakikita ko dati.
Ni lazima niweze kufanya kila kitu kuweza kuthubutu dada yangu, nimuoneshe njia iliyo nzuri.
Si Mama Lona.
Lakini kumbuka,
Kalokohan naman yun ni Lois.
unajitafutia matatizo makubwa sana Roisa. Amanda ashikika ashauriki.
Bahala ka kung ayaw maniwala.
Nitajitahidi kadri ya jinsi ambavyo navyoweza. Ni lazima niweze kudhihirisha ukweli upo wapi. Naam. Haya, hatujui itakuwaje. Lakini ndo msimamo wa binti Roisa. Anatazama tu picha ya mtoto wa mdogo wake. Pembeni kuna picha ya mamake mzazi ambaye sasa ni marehemu, na pia pembezoni kabisa picha tatu ni picha ya mdogo wake Alumila.
Sabi ko, parang nakasama pa yata yung pagbalik ni Eloy.
Leo sasa John Jesse alikuwa anajaribu kuzungumza na huyu bibi ambaye ni Leaders of Cops wa hapa ndani.
Itong sakit niya eh.
Wala naman siyang sakit.
Jaribu kumwambia juu ya habari ambazo zidi kuendelea hapa ndani.
Sabi niya.
Misukosuko inazidi kuendelea, nyumba ina mpasuko mkubwa, hakuna maelewano.
Na ito.
Mwambia lakini wewe mjukuu wangu, kaa mbali na hii familia.
Ewan. Mukhang totoo yung sinasabi ng
Unajua kwa sasa kuna shida kubwa, hata mzee mwenyewe haoni kama kuna tatizo.
may maligno.
Kaona kuombea, kaa mbali na hizi habari.
Ang lola eh. Kaya kung ano yun yung nakikita.
Mwambia lakini naona kabisa kuna mtu anazidi kuwapoteza watu wote katika hii familia.
Takot.
Pabayaan niyo na nga siya.
Kwa nini mnajadili visivyowahusu?
Hindi na talaga.
Ni mwanadada wanamuita Teodela.
Tumira.
Teodela. Ajichekago mwanamke hapa ndani hata siku moja.
May mangyari.
Na ana matatizo yake, tutafahamu mbele ya safari.
Dati wala akong nagawa para sa
Jona anamwambia mbona napenda kuongea vitu ambavyo vina maana, hujajua tunazungumzia nini, ushaanza kuingilia mada.
Pendi. Basi Theodora akawa kimya. Da, toto mdogo Tracy alikuwa na bonge ya mawazo, mtu mzima. Kakaa kwa huzuni mkubwa, baba yake ampendi, mama kila kukicha na sakata lingine. Basi Aloisa leo anasogea tena kwa mtoto huyu.
Bigay ako sa'yo.
Ambia anajua binti yangu upo katika wakati mgumu, basi nakuletea zawadi. Chukua zawadi hii.
Ano kasi sa'yo?
Umalis ka dito.
Mama, baba amesema nisikae karibu na wewe. Basi.
Eh, akala ko ba magkasundo na
Lakini sio sisema kwamba tutatengeneza urafiki.
tayo?
Leo tena amekuaje mambo?
Tsaka Jessie, kung ano man yung
Tracy, tafadhali endelea kuniamini.
wala sa kanila. Dahil wala akong gagawin para sa...
Mimi si mtu mbaya kwa upande wako.
Hindi ako naniniwala sa'yo.
Nasema sitaki tena, inabidi ukae mbali na mimi.
Ikaw pa.
Wewe ni mtu mbaya sana. Nishapewa habari zako zote.
Pan ka ng daddy mo, Jessie?
Ina maana Tracy hutaki kuniamini tena.
Huwag mo ako kausapin. Ayoko nang kausapin ka. Baliw ka.
Kila kukicha nikikaa karibu na wewe mama ananipiga, baba pia ananiadhibu. Kwa hiyo sitaki tena. Kibo ni shughuli. Da. Basi ilikuwa ni siku nyingine tena nyumbani hapa. Binti ambaye wanamuita Amanda aliweza kumuita Roisa.
Ate, napatawag mo daw ako.
Pirma mo to.
Mwambie hebu chukua kwanza hizi dokumenti.
Basahin mo.
Hapo nataka kupiga saini.
Ang sinasabi dyan, gawin mo akong custodian mo.
Kama unavyojua, baada ya Lumila kuweza kufa, basi nafasi yako umeichukua, pamoja na kwamba wewe si mtoto wa familia yetu.
Ng ahawa ko na
Lakini kwa sababu biashara nakwenda kuifanya siku ya leo inahitaji saini ya watu wawili, ya kwangu na ya mtu mwingine.
din ito naman sa
Kwa hiyo naomba ufanye hivyo.
nag-iisip.
Tafadhali pia tia saini.
Here's the pen.
Chukua kalamu. Aloisa anapita pitia maelezo yaliyopo pale.
Mahal mo na.
Mbona unasoma soma kitu gani? Alishindwa.
Kaya mo lang ba ako sinundo sa ospital? Dahil dito, ate.
Anasema siwezi kusaini mkataba kwa sababu kwanza haunihusu.
Dahilan?
Pindi nilipokuwa hospitali ukutaka kuja kunisaidia lolote, uliniona kama vile mimi mtuhumiwa ambaye nimehusika na mauaji.
Dahil ba sa
Leo katika masuala yako muhimu unataka kuniona mimi wa muhimu.
Pipirmahan mo ba o hindi?
Ni kitu gani ambacho nakizungumzia haswa? Binti karudisha kabisa na kalamu katika mfuniko wake.
ako?
Siwezi kuthubutu kusaini.
Dahil handa ka.
Mtafute atakaye kusaidia.
Pero hindi pa pala.
Mimi sihusiki na mambo yako.
Ito lang pala ang dahilan kung bakit mo ako sinundo.
Juu ya yale yote ambayo unazidi kuyafanya katika maisha yangu, siwezi kuendelea kujiweka ukaribu wako.
Isa.
Ambia Loisa.
Pirmahan mo na yan.
Kumbuka unaishi kwa tiketi gani katika nyumba.
Kahit pilitin mo ako, ate,
Hata kama dadangu,
hindi ko ibibigay
lakini katika hili utanisamehe, sitofanya lolote lile.
dahil hindi para sa'yo yun. Nilalaan ko yon para sa anak ni Almira.
Juu ya mambo mlizidi kuyafanya, juu ya kumpoteza mtoto wa Lumila, umemwaminisha kwamba mimi ni mtu mbaya, hutaki anithamini, wakati unakumbuka kwamba mimi na Lumila ni mtu na mdogo wake.
Laman
Leo hii unampandikiza chuki mtoto anichukie mimi.
ko, Almira, si
Kwa nini lakini? Ule mtoto umemzaa kwa uchungu upi wewe?
Huwag mo akong inis.
Funga mdomo wako tafadhali, nisije nikachafua sura yako.
Gusto
kahit ibalik mo pa ako doon.
Najua hata kama nitaishi kwa unyonge katika hii familia, lakini natumaini siku moja ukweli nitaudhihirisha.
Mana para
Kila kitu kitajiweka wazi. Mungu atapigania. Endelea tu kufanya madhambi yako. Chana na kuchana ile kitu. Dadeki.
Walang hiya.
Kamkaba.
Kung alam ko lang na matigas.
Nani kakuruhusu chana mkataba? Nani kakuruhusu? Unajua gharama yake? Hello. Kibo. Dada niachie. Baba kaja.
Itigil mo para nakita yan.
Amanda mwachie Royce tafadhali.
Papa, huwag ka makialam dito.
Baba umeshajua alichokifanya, lakini huyu mwanamke nakwambia mwache.
Tigil ang pananakit. Buong buhay ko hindi Tanda mo yan.
Pumbavu mkubwa wewe. Kaa mbali na huyo. Kibo.
Tama na.
Basi nyamaza. Wewe zamini mzee ana roho nzuri kinyama. Huyu mtoto si wa kuzaa yeye, wala si wa mtoto wa nani, bali ni mtoto wa mke wake marehemu mwanamke Janet. Sasa Manda anajisikia vibaya kinyama. Leo baba anamuonea huruma binti wa kawaida, anashindwa kuithamini thamani ya mtoto wake. Da, ni shughuli pevu.
Doktor, siya po yung naghahanap sa...
Leo ilikuwa ni siku nyingine tena, kijana John Jesse aliagizwa hapo hospitali, na hapa ameagizwa kuja kuonana na daktari, na alimwagiza ni binti ambaye wanamuita Roisa. Kama agiza kitu gani hakuna mwenye kujua. Alijitambulisha jina lake kwanza, na baada hapo mazungumzo yalianza rasmi. Hiyo ni sehemu nzuri zaidi ya 16 ndani ya mashine tamu kabisa ambayo inaitwa Lavenda ta kisasi cha msimu, ikiwa inazidi kusonga mbele vyema zaidi katika mitambo mikubwa ya Homeboys Next Level Studio, na hii ni sauti ya DJ Shizo the Prince Boy from Town Ronaldo the Boy. Movie basi ukihitaji kujipatia ni kwa mkali anamuita Miss King ama King Media. Huyu mwamba ni mashine ya kazi, anazidi kusambaza movie za DJ Shizo kila kona ya Tanzania, lakini pia ni mkali wa Bongo Movie. Basi nadhani unatizama Ulingo wa Moto, Almasi ya Mauti na zingine kibao tu. Tanzania One ni shughuli ya Miss King. Tuko sambamba na mzee mkubwa huyu, tunazidi kusababisha katika kanda zote za TZ. Okay, basi tuachane hizo habari, tuende sambamba katika sehemu ya 17 tukafahamu zaidi. Naam.